Kundi kubwa la watumiaji wa mitandao ya kijamii wenye ushawishi mkubwa katika taifa la Afghanistan wameendelea kujiondoa katika mitandao hiyo na wengine kufuta machapisho yao kwa kuhofia kuvamiwa na kundi hilo na kisha kuuawa. Watumiaji hao wenye ushawishi ni wale waliolikosoa kundi hilo kabla halijaingia madarakani tangu mapema katika mwezi uliopita. Ingawa kundi la Taliban limetangaza msamaha kwa jumla ya Afghanistan wote ambao hapo awali walipingana nao na wengine waliokuwa sehemu ya serikali iliyopita, lakini wengi wao hasa waliokimbia taifa hilo wameambia mashirika ya habari kuwa hawaliamini kabisa kundi hilo. Kumekuwa na ripoti kutoka sehemu mbalimbali za nchi hiyo kuwa wapiganaji wa Taliban wamewaua raia baada ya kuingia madarakani, licha ya ahadi alizozitoa viongozi wa kundi hilo. Wiki iliyopita waziri wa ulinzi wa Taliban Muhammad Yaqub alitoa ujumbe kwa njia ya sauti akikiri kuwa kumekuwa na visa kadhaa vya mauaji ya kulipiza visasi dhidi ya raia yanayofanywa na wapiganaji wa kundi hilo. Tamko hilo limezua hofu ya athari inayoweza kutokana na machapisho ya mitandao ya kijamii, licha ya mtandao wa Facebook kuanzisha huduma za ziada kwa watumiaji wa nchini humo, yani Afghanistan, pamoja na kuwaruhusu kufunga taarifa zao na kudhibiti ufikiwaji wa yaliyomo. Mimi ni Harith Jaha.